Lakini sasa matokeo yake tumekuja kumwoa kijana wa watu. Dadangu, naomba unisamehe sana, samehe sana dadangu, sikujua yote kama angekuja kufikia huku.
Mi naona haina haja ya kulia hapa kwa sababu tutakuwa vile vile tunasumbua wagonjwa wengine ambao ni wagonjwa serious. Cha kufanya hapa ni kwenda kuwatafuta ndugu wa Chagama ili tujue namna gani ya kuusitiri mwili wake.
Kuna cha kujifunza, kuna cha kujifunza na kazia. Kisa kidogo. Hiyo drama ambayo mmeicheza, mimi pia drama hizo nazijua, nimeshapitia hizo changamoto. Na hii ilikuwa ni kipimo tosha kwa upande wangu kama kilivyokuwa kipimo tosha kwa upande wenu, kwa sababu akili zenu ziliwatuma kwamba upendo hauwezi kupimwa na kipimo cha malaria. Lakini pia mimi niliona kwamba upendo hauwezi kupimwa na kipimo cha typhoid. Tukatumia akili zetu kuweza kupima upendo ili tuweze kujua upendo wa kwangu mimi dhidi ya mdogo wako na upendo wa mdogo wako dhidi ya kwangu mimi. Niseme tu kwamba mnaweza mkashangaa marehemu nimerudi vipi wakati mmezoea kwamba kiendacho kwa mganga akirudi. Usiwe na wasiwasi dokta. Mimi hakuna chochote kinachonisumbua. Ni drama tu. Wao waliamua kunichezea mchezo ili waweze kuona kama nina upendo wa kweli ama sina. Na mimi ndio nimechukua maamuzi ya kuwachezea huo mchezo ili nijue je, wana upendo wa kweli. Maana hata mimi wamenitesa na kunisumbua sana. Lakini yote kwa yote ni katika kunipima tu upendo wangu kwa Mishi. Nisiwe muongo, Mishi nampenda sana. Ndio maana nilikubali kuvumilia yale yote na mitihani yote walioniletea mbele yangu.
Sasa ina faida gani kufanya michezo kama hii? Na we huoni kwamba hii michezo mnaoifanya ni michezo ya hatari, inaweza ikaleta madhara?
Kweli ni hatari, lakini mimi nalipiza kama wao walichokifanya, kwa sababu drama kama hizi nishakutana nazo sana. Tena nilikuwa nazifanya na dokta kama wewe. Tofauti ni kwamba yeye anaitwa Dr. Official au mzee kijana. Sasa kitu ambacho nataka ukifanye dokta ni kuwaita kisha uwaambie kwamba mimi nina ugonjwa wa moyo na taarifa ambayo wamenipatia imesababisha moyo wangu kupata mshtuko na kupoteza maisha. Tuone je, kaka yake na yeye mwenyewe watapokea kama nilivyopokea mimi.
Yaani unajua kiukweli kwa taaluma yetu ya udaktari jambo hili ni hatari sana na haturuhusiwi kabisa kufanya kitu kama hichi. Na nilishalifanya upande wa kwanza, upande wa wale wenzako. Sasa kwa kuwa wameshajiridhisha, yani nia yao walikuwa wanataka wajiridhishe tu kuhusu wewe na walishapata majibu. Sasa sioni sababu ya wewe tena kuja kupima, ina maana na wewe unataka ujiridhishe tena kwa njia ile ile. Sina budi kukusaidia ili swala liishe, mwende nyumbani mkaendelee na maisha mengine.
Nitashukuru sana dokta, maana hakuna kipimo cha kupimia upendo, ila kuna kipimo cha kupimia typhoid, malaria na UTI. Na kazia, nakupenda sana Mishi.
Yaani mimi hapa nimekukabidhi dada yangu kuanzia leo, kwa sababu nimekuona kweli ni mtu una roho na una upendo wa kweli. Sikuwa na kupiga kwa nia mbaya, hapana. Nilikuwa na kukanda kutokana na kwamba tupo wawili, ukimchezea dada yangu itakuwaje? Dada Mishi, nimekuruhusu kwa moyo mmoja, nenda kuolewe na Chagama mnyama. Nimekuruhusu wewe shemeji yangu.
Na nimegundua kwamba education is everything in life. Tunagundua kwamba nilisoma Lakini elimu yangu haikuweza kufua dafu dhidi ya umaskini, lakini imenisaidia kudramatic my love.
Hakuna rangi ya upendo na ya moyoni tumefichwa tusiyaone yanotutesa.
Nakupenda sana Mishi, nakupenda sana. Hakika nimejua kweli unanipenda na umejua jinsi gani ninavyokupenda. Dokta, nashukuru sana. Umeweza kukamilisha kipimo chetu cha upendo, na naomba niwe nakuita Dokta Madrama. Bwana shemeji,
Mlamu.
nakazia.
Yaani kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine sio mchezo. Mama, umenifanya fya, umenilandua, umenichachua, nimelanduka. Ah, nacheka cheka tu kama nimekula tunda za bangi. Ah, nikupe hongera yako mama. Unajua wewe fuadi mkali, mabeki hawahemi, muda wote unakuja golini kwao, tunataka kushambulia. Ah, mimi niseme tu asante.
Usijali mpenzi wangu, hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana, na hasa nikiwa na wewe. Nilikuwa natamani haya yote tuliyofanya humu ndani, yani tukafanya nyumbani kwangu. Sema ndio kwamba na mdogo wangu, kwa hiyo hapo ndio imeshindikana, ila usijali.
Kwa hiyo nataka kusema nakupeleka mbali, nakupeleka juu, tena juu kwa juu unapepea. Usijali, hapa mapigo yapo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nipo kwa ajili yako, na ndio maana nimefika hapa. Na sasa hivi nimekuja furu na begi, si umeliona lile?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa natamani kidogo kwamba unisikilize. Nina ombi moja nahitaji twende nyumbani ukapaone.
Nyumbani tena?
Usiwe na hofu, kuna usalama
Unanihakikishia?
kabisa.
Nikupinge wewe nani? Twende mama.
Hata usijali bebi wangu.
Twende.
Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa yule jini imekwaje kwaje mpaka nitokea katika maisha yangu. Mimi majini naonaga kwenye video tu, lakini leo nimeliona live. Jini ana kipini hapa, jini ana matundu matundu mawili mawili kwenye sikio. Si jini wa Kimboka au wa Masaku huu? Atakuwa jini kahaba huyu, haki ya Mungu. Na kwa nini anifate mimi tu? Mimi nimekosa nini katika hii dunia? Sitaki jini, sitaki nini. Mimi sitaki kuoa, si nimtaki kabisa. Mungu naomba ninusuru na huyu kiumbe. Kabisa Mungu nakuomba. Nani jamani, nani?
Chumvi, mbona unanikimbia? Ulisema unanipenda au unipendi tena?
Karibu sana mpenzi wangu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Nilitamani sana nikufikishe, lakini bahati mbaya kwamba naishi na mdogo wangu. Ukizingatia kashakuwa balee. Kwa hiyo haileti picha mzuri kwamba asubuhi tukiamka wewe una taulo, mimi nina kanga, itakuwa haileti picha mzuri.
Ya man. Kwa hiyo mimi nikae kwa kutulia, nikae silencer. Nimekuelewa mpenzi wangu. Sina shaka, sina hofu, na kuamini na najiamini. Sasa umejitahidi. Yaani mpaka umefikisha mjengo kama huu, yani umefikia hatua kama hii kujenga na zile biashara za kwako wewe. I say. Mungu akuzidishie. Mungu akupe palipokuwa padogo akuongezee, imradi upate kunegea gea na mimi mama maisha mengine endelee.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa dada, ngoja nielekee kwa rafiki yangu hapo Majeshi kwa sababu ya kuchukua daftari nije hapa nyumbani nijisomee somee.
Haya, lakini usichelewe.
Sawa dada.
Yaani na muda wa kula. Sawa. Mdogo wangu ndio nilokuambia mwenye ndio yule.
Bonge la jibaba. Debale zima tukisema tugombane gombane ndoa hapa chooni. Anaonekana ana nguvu. Basi hamna tatizo mpenzi wangu. Hata mimi mwenyewe nilishangaa na ufupi huu nikajua tu atonipa shikamoo. Kanipa. Umekuza, una mdogo mzuri, ana akili anaonekana yule na ana heshima. Kwa hiyo mpenzi wangu hamna tatizo. Mimi kiasi ulichonipa nitakitumia. Nitakimeki meki mpaka hiyo jioni utavokuja. Ili mambo mengine yaendelee. Basi mimi naenda. Okay.
Yaani sikupendi tena katika maisha yangu. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi sikujua kama wewe una mchezo wa kufanya yayu. Haki ya Mungu. Umeyayuka mbele ya macho yangu. Bora ningehadisiwa. Lakini wewe Maya kwanza hujasoma na mimi, hilo swala nakukataa. Yaani hapo nakukataa. Kaa kule hujasoma na mimi mkongo. Unaenda kuiva ya nini?
Sawa Chumvi. Ila mimi nataka nikusaidie. Nataka nikutoe kwenye umaskini uliokuwepo nao. Au wewe hutaki kuwa tajiri?
Wanasemaga majini yakikutokeaga nakupa utajiri. Unawezekana atakunipa kweli huyu. Ya Mungu atakunipa utajiri kweli inawezekana. Hakuna binadamu aliyekuwa timamu kabisa akakosa kutaka utajiri. Mimi nautaka utajiri. Kama umekuja kwa lengo la kunipa utajiri, hapo umecheza. Sawa, nimekubali.
Sawa. Ila nina sharti moja. Nataka umuoe ndugu yangu. Je, umekubali?
Nini? Uko serious na maisha? Ang. Uko serious na maisha nakuuliza? Mimi namuoaje jini? Sikiliza, jini anaweza akamuoa Zedianto peke yake, sawa eh? Zedianto ndo aliimba mpenzi jini, yule ndo anajuana na jini. Mimi sitaki. Siwezi kumuoa ndugu yako. Naomba unielewe baba, eti babangu mama yangu kupagawa huku mpaka nakuona kama sura ya kiume yake ya Mungu.
Nakupa muda. Kaa fikiria. Nitakuja wakati mwingine.
Yayu.
Hebu tutambuane.
Oya, tulia. Oya, unachijua hichi? Hichi chipepo si.
Iko kwa kutoa meno iko.
Sasa hebu tulia sasa.
Nimetulia.
Nilikuwa natafuta sana mtu anayekatembea na mke wa Blaza.
Mke wa blaza yako?
Hello, hujui kama ni mke wa mtu yule? Unarahisisha maisha mwanangu, si?
Blaza, naomba nijitetee.
Oya, tulia, unarahisisha maisha. Hujui kama ni mke wa mtu unankalawila mke wa mtu wewe. Oya. Sikiliza. Sasa wewe utanielewa. Twende huku.
Twende.
Huku twende wapi? Ukajitetea huko akakutetea lawa yako, twende huku.
Alizani atatoboa hajatoboa, kayabananga alichopanga kijakuwa. Alizani poa poa kumbe sopoa, kayabananga poa poa kumbe sopoa. Alijifanya najua amekula ya chuya.
Alidhani Majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani, yani haoni mwanga, yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake
Binti, mbona unalia alafu unaonekanika ni mgeni katika hiki kijiji? Sura ya baba miaka ya babu. Usije ukawa umeabananga umeachika katika ndoa yako, maana wanawake wengi sana mnang'ang'ania mali yangu msaafu, alafu kumbe kusoma mjui. Sasa isije kaa ndoa haya, au hujakula nikupe pesa ukalisima na maharage.
Kaka, afadhali hata ningekuwa na njaa ningeenda kuomba sehemu yoyote ile ili nile. Unaposema mimi ni mgeni, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, mimi hapa ni mgeni, lakini kaka yangu na matatizo kwetu ni makubwa. Hapa nilipokuambia mamangu amenifukuza nyumbani siku mbili zilizopita, nilipewa mtoto niende naye gengeni. Kilichokuja kutokea, yule mtoto nimeenda naye gengeni amepotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Baba unapiga. Nimetulia. Baba, nimetulia kama moja. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi baba naimba kama gitaa, labda nikuimbie. Leta masiala kwenye kazi.
Sasa lete simu.
Simu.
Lete simu.
Na leta baba simu hii hapa. Kingine.
Sasa shika simu kwa usalama wako, sawa? Mpigie huyo msichana, mwelekeze, mwambie njoo gesti pale pale.
Niseme hivyo tu.
Mwambie hivyo hivyo, njoo hapa gesti.
Nasema.
Piga.
Baba, au unanipiga unapiga napigaje simu?
Halo. Vipi mpenzi wangu?
Mama, njoo guest.
Kuna shida gani? Basi nimetoka sasa hivi hapo.
We njoo tu guest hapa.
Ah, basi subiri nakuja.
Nimweleza?
Simu ndo ulioniambia.
Lete. Sasa mwanangu, mimi leo ndo ninataka nikufundishe maarifa ya jamii jinsi yalivyokawepo, kama kusoma darasa la 6 shule ya msingi. Mwanangu, maisha unavyokasikia, hamna kitu kibaya kama kutembea na mke wa mtu.
Mamangu amenifukuza nyumbani. Hapo isitoshe, afadhali hata simu yangu ingekuwa na salio ningempigia mamangu nyumbani, hata nitumie nauli niweze kuondoka. Sina pa kwenda, sijui nafanya nini, na huyo mtoto sijui hata kama nampatia wapi. Umemwona sehemu yote ile?
Hapana, sijamuona, lakini kwamba huenda kwenye tembea tembea yangu, sawa, nikakutana naye na nikajua mtoto mwenyewe ndio huyo, au nitakutana na watu ambao wamemuona, ila sina maana kwamba nimemuona huyo mtoto. Lakini naomba kufahamu wewe ni mwenyeji wa wapi, yani unaishi kwa nani?
Mimi hapa kakangu nimefikia kwa mzee Msati, ambaye mzee Msati ndo babangu mdogo, amemuoa mdogo wake na mama yangu anaitwa Kungwi.
Aha, nisikize nikwambie binti, sawa, ni heri ya shati chakavu kuliko mgongo wazi, sawa. Wewe nenda kamfuate mamako mdogo, ongea naye.
Yaani kaka, wewe mamangu mjui, mamangu wewe umjui, mamangu ni mkorofi. Yaani hapa kwenyewe sina amani, sijui naenda wapi. Hivi amenifukuza, sijui naelekea wapi. Yaani sijui nafanyaje, nirudi tena kule mimi haiwezi kunielewa mama mdogo.
Nisikilize binti, usiamini kwamba paka ana roho saba, inategemea umempiga wapi, sawa. Hata huyo mama yako mwenyewe nafikiri ukimfuata kwa huruma na ukamnyenyekea vizuri, naamini atakuelewa binti.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi hiyo imeisha, kama umeelewa. Shebeleshenko.
Ameabananga yabananga, ameabananga yabananga.
Umenielewa? Mimi ule shemeji yangu. Mimi ule shemeji yangu mke wa kaka yangu. Wewe ulichokakifanya mkwenda kutembea naye, kinacho nkaendelea. Hapa tunatoka mguu kwa mguu mpaka pale gesti. Mimi ninachokakitaka kwamba tuje pale, uingie ndani na yule mwanamke akija pale, wewe ingia naye ndani. Sisi tunataka ushahidi tu tuwaone.
Ili jamaa yake aje pale, sisi hatutakuzuru.
Ah, sawa.
Tunatoka wote hapa. Oya. Ehe, upo kijiweni hapo? Sasa hapo azima kwanza pikipiki fast, azima pikipiki hapo. Ehe, njoo huku Ntoni kabisa huku, kama unaenda kwa kina Abdalla huku Ntoni huku. Kuni mikolozo huku. Ehe, tunakutana hapo. Wewe njoo na hiyo pikipiki hapo. Sawa. Nenda hapo kijiweni, kama utamkuta Atumu au Tupaki akina nani hao. Ehe, waeleze, chukua washikaji hata kama wasaba hivi au nane, njoo nao huku. Pitia na mafuta.
Kichwa Touch Killer. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.